Salama tu.
Unaitwa nani?
Nuru Saidi.
Dida unamfahamu kama nani yako kwa upande mwingine?
Namfahamu tu kwa utangazaji wake, kwa maneno yake, basi ndo navyomfahamu Dida.
Umeanza kumfahamu toka mwaka gani?
Kumfahamu toka alivyokuwepo Times ile.
Kumbe wewe ni moja kati ya mashabiki zake kabisa au ni ndugu yake?
Washabiki tu kabisa.
Msiba wako umekugusaje?
Umenigusa sana mpaka nimekuja kuzika, basi umenigusa.
Utamisi nini kwa Dida ambacho kilikuwa kinakuvutia sana usikilize tokea akiwa Times mpaka alipokuwa Wasafi?
Ananivutia vile kuwasaidia watu, watu wakiwa na shida, watoto wagonjwa wakienda, anawasikiliza, anawasaidia. Yaani pale ndo nampenda sana, mtu akiwa na matatizo sasa anamsaidia.
Umebaki wakina Juma Lokole pale katika crew yake ambao alikuwa akifanya nayo kazi. Unawashauri nini wakina Juma Lokole pia?
Wapite kama njia za Dida alivyokuwa Dida, wapite vile vile. Wapate nyayo zake kama Dida.
Shukrani. Shukrani sana.
Haya, nashukuru.
Haya. Huyu ni moja kati ya watu ambao ni marafiki au ni wapenzi wa Dida Mashamsham. Wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kumuaga. Just imagine ni marafiki, ni rafiki ambaye anamkubali kinomanoma, shabiki. Maana shabiki ni kama rafiki. Amejitokeza kwa ajili ya kumuaga kipenzi chake Dida Mashamsham. Ameanza kumfuatilia toka akiwa Times mpaka sasa hivi yuko hapa Nyomi. Ni watu wengi sana ambao wamejitokeza kama ambavyo unaona, wamekuja kwenye msiba kwa ajili ya kumuaga rafiki yao, kipenzi chao, ndugu yao. Mimi naitwa Carnival, nyuma ya kamera naitwa Imami Power. Tunaendelea kukupatia update zote za story ambazo zinaendelea hapa Shekilango kwenye msiba wa Dida. Bye bye.